Ni nini hasa unahisi kwa nini kumekuwa na ubinafsi kwa wanawake hasa kwa ndugu wa mume?
Unajua sisi wanawake tuna rangi nyingi sana, za sura, za maumbile, za ndani ya mioyo pia.
Mm,
Unaweza ukamuona mwanamke mzuri sana na ukadhani na roho yake nzuri sana, kumbe sivyo alivyo.
mm, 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 mm,
Unaweza ukamkuta mwanamke mbaya ukajua na roho yake mbaya, kumbe yule mbaya anaweza kuwa ndo mwenye roho nzuri ya kiubinadamu, ya utu, lakini yule mzuri ana roho yake ile mbaya.
mm, mm. Kweli. Mm, mm,
Na pia malezi inategemea, mwanangu Diva. Tuseme baba na mama walimlea vipi mtoto wao na wakamtayarisha vipi kuelekea kwenye ndoa, kwa sababu kama walimlea ndani ya nyumba kulikuwa na watoto wanalea au ndugu wanakuja, jamaa, marafiki, anaona na anaona kuna ushirikiano baba na mama, wakija watu wanapokeaje, yule mtoto atabeba zile tabia, atakwenda nazo kwa mume wake, zitakuwa tabia njema.
mm, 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 mm.
Lakini katika baba na mama, ndiyo
Lakini kwa hiyo ata adapt behavior kutokana na environmental au historical background.
ndiyo kwa wazazi ama mazingira ambayo amekulia nayo.
Ndio hiyo environmental.
Sasa kwa mfano wale wazazi wawili, mmoja awe mbinafsi, mara nyingi inatokea wanaume ndio wenye tabia nzito hizo.
Mm,
Unaweza ukamleta ndugu yako ndani ya nyumba, yeye hapendi, anakuwa na gubu, hataki, anahisi kama umemwongezea bajeti.
mm,
Yani wanakuwa hivyo, kama mwanamke huna kazi.
mm. Na maisha magumu sasa hivi.
Lakini mwanamke aghlab sana hutokea kuwa na roho mbaya kama hivyo.
Mm,
Mwanamke ambaye anatokea kuwa na roho mbaya kiasi hicho anakuwa si mwanamke, ni shetani. Kwa sababu unapokuwa ndani ya nyumba, wewe ni mama, kwa hiyo wanapokuja mawifi, mashemegi, wewe pia ni mama.
mm,
Mimi wakati huo nilikuwa naishi na shemegi yangu nyumba moja, na alikuwa ana karaha, alikuwa na karaha kweli, alikuwa analala usiku kwake mchana, mchana ilikuwa kwake usiku.
mm, mm. Mm. Kutokana labda na kazi yake.
Umesikia? Na mchana kwake usiku, mchana ule alikuwa analala sitting room, na sitting room hapo wanakuja wageni nini, lakini nilikuwa sikasiriki, nilikuwa najua ni nani, ni ndugu wa mume wangu.
Mm, mm,
Na siku ikitokea nikimwambia, ah, bwana leo kaka yako hivi hivi, mume wangu alikuwa akikasirika, anasema, ah, yule ndugu yangu nataka nimfanye nini?
mm,
Nikamtupe, nikamchinje? Yani hivyo.
mm.
Kwa hiyo zile tabia ambazo nilikuwa pengine nakasirika, nikawa sikasiriki tena. Akilala ndio kwanza natafuta na shuka na nawaambia watoto, kamfunikeni baba yenu mkubwa.
Unafunika.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unajenga upenzi fulani.
Huyu baba mkubwa alikuwa hana sehemu yake ya kulala, yani kwa anakuja kulala sebuleni.
Alikuwa na sehemu yake, ilikuwa upande wa pili wa kwetu, aliukodisha, lakini akawa anakaa kwetu sisi.
Sasa kwa nini alikodisha sehemu yake akaja kukaa kwenu?
Unajua tena watu ujana ulikuwa, alikuwa enzi hizo, alikuwa kijana, alikuwa haishi Tanzania, anaishi Dubai, alafu akarudi Tanzania.
Mm,
Alivyorudi sasa ndio ikawa upande wake umekodishwa, kwa hiyo akawa anakaa kwetu sisi.
mm. Ah, kwa hiyo alikaa kwa muda mfupi.
Miaka hey, diva. Na wacha hivyo, nilikuwa naletewa wageni kutoka Yemen, wanakuja kwangu, wanalala, wanakaa hata miezi, lakini nilikuwa kama mpishi, napika, napakua.
Mm, mm,
Saa hizo nilikuwa na mtoto mchanga, yule mdogo wako wa mwisho alikuwa mchanga.
mm.
Basi hebu niambie, una mtoto mchanga unapikia watu 10, 6, 8 ndani ya nyumba. Nilikuwa sichoki na nilikuwa silalamiki, kwa sababu nilikuwa natengeneza upendo na yule baba, nilikuwa naona ni mume wangu, ni ndugu yangu.
Kati ya ndugu na mume.
Kwa hiyo ukitengeneza vitu kama hivyo kwa mawifi au wakwe, inakuwa ni jambo bora zaidi, hakuna uadui inakuwa.
Mm, mm, mm. Kweli.
Hata ukiondoka kama ulikuwa una uadui nao, unakuwa sio uadui ule wa kivita, unakuwa mwepesi mwepesi, sio ule mzito.
Mm. Unaonyesha undugu.
Kusema kweli, mwanamke aliyeolewa, ndugu wa mume ni wa kwake na wa kwake ni wa kwake.
Mm. Kweli.
Kwa mfano huyo mwanamke ambaye ndo ameachika, sasa wangekuwa ndugu zake wanafukuzwa, yeye angekubali?
Mm.
Au ndugu zake wangekuwa wanaambiwa ishia mlangoni hapo hapo, ulipofikia ndo hapo hapo, usiingie ndani, asingekubali.
Asingekubali. Mm. Kweli.
Hajatenda haki.
Lavidavi.